Semina inayoendelea leo, kila mtu aliyehudhuria hii semina atapata uelewa wa kutosha. Kwa hiyo yale mapungufu ambao walikuwa nayo, kwa mfano mtu mwingine analeta kutuomba fedha lakini ana ile tunasema hati ya ardhi hana. Sasa sisi kama wakala hatuwezi kutoa fedha kwenye mradi ambao mtu hana umiliki halali wa ardhi. Ikitokea kesho na kesho kutwa nikajitokeza nikasema hapana, hiyo ardhi sio kwangu na mradi ulishajengwa, fedha ya serikali inakuwa imefanyaje? Imetumika visivyo. Kwa hiyo ni kwamba watumie muda mzuri, wasikilize vizuri ili waweze kuelewa namna bora ambavyo wanaweza kuwasilisha maombi yao katika ofisi za wakala wa nishati vijijini ili tuweze kuwapatia hizo fedha wajenge miradi. Lakini pia nachukua fursa hii kuishukuru serikali ya awamu ya sita kuendelea kuleta fedha kwa wakala wa nishati vijijini, na sisi kama wakala tutaendelea kuzitumia vizuri, kwa maana kwamba kutimiza yale malengo yaliyokusudiwa baada ya zile fedha kuwa zimetumika.
Sisi kama EWURA tunapitia hiyo mikataba kama nilivyosema, sisi EWURA ni tunasema ni wadhibiti au kwa Kiingereza inaitwa regulators, ambao tunakuwa tunasimama kati ya mtoa huduma na ambaye anatumia hiyo huduma. Kwa hiyo lengo ni kuhakikisha kwamba maslahi yanazingatiwa ya wananchi, kwa sababu wananchi hawana hiyo fursa ya kuweza kushiriki katika majadiliano ya mkataba. Kwa hiyo sisi kama EWURA tunasimama pale kwa niaba ya mwananchi ili kuweza kuona kuzingatia kwamba maslahi ya mwananchi yanazingatiwa. Naitwa Mhandisi Victor Laba, meneja udhibiti upande wa uzalishaji umeme pamoja na masoko.
Sisi kama benki ya TIB, jukumu letu kubwa ni kwamba kwanza mzalishaji mdogo awe na mradi andae feasibility study ili mradi wake uonekane kwamba unakopesheka, na kuna taratibu zetu za kibenki za ndani. Kwa mfano mchango wa muhusika katika ule mradi lazima uwepo na dhamana ya mradi inakuwepo. Lakini pia kuna fedha ambazo kama REA walivyozungumza zinawasaidia wazalishaji wadogo katika kuandaa hizo feasibility study, ambazo hizo fedha kuna taratibu zake ambazo REA wanawaelewesha na wamewaelimisha, kwa hiyo wana uwezo wa kuziaccess. Lengo kubwa ni kuhakikisha kwamba wazalishaji wadogo wanakuwa na proposal ambazo wakipeleka kwenye hizi financial institution mbalimbali zinaweza zikakubalika na wakapata fedha kwa ajili ya kutekeleza hii miradi.
Father Godfrey Agustino Korwoga na ni mkurugenzi managing director wa Uyole Hydro. Pamoja na haya yote tunaeleza, pia kama alivyosema wenzetu waliotangulia, hii pia ni biashara kwa uwekezaji, kwa sababu sisi kuingiza umeme gridi ya taifa sio kwamba tunaingiza kama sadaka. Tunaingiza umeme gridi ya taifa na TANESCO inalipa kila mwezi. Na to be honest, sasa TANESCO tangia tulivyoanza na sasa, kwa kweli wamekuwa waaminifu sana kwenye malipo. Kwa mfano mimi siwadai mpaka sasa hivi, yaani kila mwezi kadri tunavyoenda wanatulipa. Kwa hiyo kwa uwekezaji pia ni sehemu nzuri sana na ni mradi ambao tayari unakuwa supported na serikali. Kwa hiyo una uhakika na fedha zako hata kama ukiwekeza kwamba zinaweza zikarudi.
Asante sana. Asante sana.
Naitwa Steven Masele, ni mkurugenzi mkuu wa kampuni ya SSI Energy ambayo makao makuu yake yako hapa Tanzania. Sisi tunajihusisha na ujenzi na uendelezaji wa mradi wa umeme jua, ambapo tuna mradi wa kujenga megawati 10 za umeme jua pale Kahama pembeni ya Buzwagi kwenye kijiji cha Mondo na Chapurwa karibu na Mwenda Kulima. Mradi huu ukikamilika, umeme wake utaingia kwenye gridi ya taifa kupitia substation iliyoko Buzwagi pale Kahama Shinyanga, na utatumika kwenye maeneo yote ya wilaya ya Kahama, wilaya za jirani na maeneo ya Shinyanga kwa ujumla. Kitu kikubwa nilichotaka kusema kwamba umeme jua ama jua ni fursa kubwa sana ya kiuchumi, na tunaishukuru serikali kwa kutusapoti kuweza kujenga kukamilisha ujenzi wa mradi huu mkubwa na wa kwanza kwa umeme jua kuingizwa katika gridi ya taifa. Kwa hiyo napenda kushukuru sana TANESCO, REA kwa sapoti ya kifedha Mkopo ambao tumepata kutoka Benki ya Dunia kupitia benki ya TIB, na kwa kweli mradi wetu tunakusudia kukamilisha mwezi wa 12, na baada ya hapo tutaanza kuingiza umeme kwenye gridi ya taifa kuanzia mwezi wa 12.
Unapozungumzia megawati 10 kwa Mtanzania wa kawaida elewe nini? Anaona ni kitu fulani kadogo sana. Mpe ufafanuzi kidogo.
Kwa sekta ya energy, sekta ya nishati, unapozungumzia megawati 10 kwa kuitamka namba unaiona ndogo, lakini kiuwekezaji na kiujenzi ni kubwa sana. Mradi huu tunakusudia utatumia zaidi ya shilingi za Kitanzania bilioni 32. Sasa unaweza ukaangalia kutamka megawati 10 alafu uwekezaji wake ni bilioni 32, unaweza ukadhani kwamba sio kitu kidogo, ni kitu kikubwa sana. Kwa uwekezaji wa nishati unapozungumzia megawati 1, uwekezaji wake unakwenda wastani wa bilioni 2 kujenga megawati 1.